Nyufa ndani ya chama cha ODM zimeendelea kushuhudiwa huku mirengo miwili chamani humo ikiendelea kukinzana peupe kuhusu mapendekezo ya kujiunga na serikali ya Rais William Ruto. Kundi moja linaloegemea upande wa katibu mkuu Edwin Sifuna linapinga kujiunga na serikali, ila mrengo unaoegemea upande wa mwenyekiti John Mbadi ukishabikia kuingia serikalini.
Mgogoro ambao umekuwa ukitokota chini kwa chini ndani ya chama cha ODM siku kadhaa sasa unaendelea kutokota hata zaidi, baadhi ya viongozi chamani wakiendeleza malumbano kuhusu pendekezo tata la kujiunga na baraza la mawaziri. Jumanne, katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna kupitia kwa barua kwa wanachama akieleza kwamba chama cha ODM hakijaidhinisha mpango wa kujiunga na baraza la mawaziri la Rais William Ruto. Sifuna akiongeza kwamba atakayejiunga na baraza hilo atafanya hivyo bila ya ruhusa ya chama. Msimamo huo wa Sifuna ukionekana kuungwa mkono na gavana wa Siaya James Orengo ambaye alisema hatua hiyo ni usaliti mkubwa kwa Wakenya, akiwafananisha wanaomezea mate mikoba hiyo waziri na fisi.
I am in total disagreement with James Aggrey Orengo.
Mrengo mwingine ODM ni ule wa mwenyekiti wa ODM John Mbadi unaoonekana kukubaliana na mapendekezo ya kuingia serikalini.
You cannot tell us that we cannot dialogue, that we cannot talk with Ruto, we cannot talk as Kenyans. What is the alternative? We cannot play politics of populism. We cannot play politics of theory.
Wabunge zaidi wanaopigia debe mapendekezo ya kuingia kwenye baraza la mawaziri wakimkemea Sifuna.
Because I don't want some confusion I've seen circulating. Somebody writing saying if members of the ODM party are appointed to government, they are going on their own. We met and resolved so. We want to tell people sending conflicting positions from the ODM to remember that they are on an interim position in those positions. We can remove them if we resolve a position and then they contradict it.
Mbunge huyo akimtaka Rais William Ruto kuwapa nafasi viongozi wa upinzani.
That within the week, as soon as tomorrow, we want to see those other appointments Baba was to forward to him. And we want all of them approved. And Honorable Speaker, if that can happen, then we are going to push this thing very fast.
Mchanganyiko huu pia umechangiwa zaidi na hatua ya kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kuonekana kusuasua kwenye msimamo wake, safari ya kwanza akiunga mkono mazungumzo na baadaye kugairi.
A dialogue is the way forward out of the crisis that we are having today in our country.
Mimi nasema no dialogue. No dialogue. No dialogue.
Mianya ndani ya chama cha ODM sasa inatarajiwa kupanuka hata zaidi, wakati ambapo baadhi ya viongozi na vigogo ndani ya chama hicho wanashikilia kwamba kwa kujiunga na serikali ya Rais William Ruto ndivyo watakavyobadilisha mustakabali wa taifa na kuhakikisha kwamba taifa linarejea kwenye njia inayofaa. Emmanuel Too, Runinga ya Citizen, Nairobi.